Kuadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwake na sherehe zilizoandaliwa Bukiri, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia. Hata hivyo, baadhi ya wafuasi wa chama hicho waliogomea hafla hiyo na badala yake wakafanya mkutano tofauti katika uwanja wa Busia. Kundi hilo likikusanyika kuwaenzi wanachama wa ODM waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Azimio, walishtumu gavana wa Busia Paul Otuoma kwa kupuuza maeneo mengine na kuandaa sherehe hiyo kuu kijijini kwake, wakidai kuwa Busia Town ingekuwa mahali panapoafikia na panapofikika kwa urahisi na zaidi kuhakikisha kuwa wajumbe na wafuasi wa ODM wanawakilishwa.
Na Mwenyezi Mungu awabariki.
Wakati ambapo Mheshimiwa Ruto alipomtembelea Otuoma wakati wa maombi, Otuoma alimlete Ruto stadium. Lakini wakati ambapo baba kiongozi wa chama chake, kiongozi wa chama chetu cha ODM anapokuja Busia, eti Otuoma anampeleka Bukiri.
Bajeti yenye inaenda Bukiri ni milioni 25. Na hawa wananchi hawana madawa kwa hospitali. Hawa wananchi hawana biashara.
Ile dhuluma yote imefanyika hapa, tumekuwa tukiangalia tukinyamaza. Leo wametumia 25 million, ilhali ule mwanafunzi wa Busia ana basari, ako kwa mlango na wazazi wake.
Lakini leo wadosi wameamua wanataka kwenda Bukiri huko kufurahisha Otuoma. Wametusaliti. Wamewacha vijana ambao wamepigania chama mpaka wakakufa kwa chama. Ni uchungu sana ndugu yako ama mtoto wako akipigwa risasi kwa ajili tu ya kutetea right yake.